Naitwa Edson Sholagi, ni mwanafunzi wa rasilimali watu na uongozi katika Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tabora. Chuo chetu cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tabora kiko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora, chini ya Mheshimiwa Waziri wa ofisi hiyo, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Ninapenda sana kuelezea hazma kubwa ya chuo chetu katika upande wa uongozi kwamba kiongozi mzuri ni anatoka katika malezi ya kiutamaduni, malezi ya kiutumishi, malezi bora ya kiutumishi upande wa serikali na hata mashirika binafsi. Pia chuo chetu kinafundisha kozi mbalimbali, ikiwepo kozi ya rasilimali watu na uongozi ambao sisi tunakwenda kuhitimu, kozi ya uhadhili ambao kwa namna moja ama nyingine inaitwa kama kozi ya secretary, lakini na kozi ya utunzaji wa kumbukumbu. Tunapenda kusema kwamba hakuna jambo gumu kama sisi tulikwanza na tumemaliza. Tulianza mwaka 2018, mwaka 2021 tumemaliza. Tunapenda kuwakaribisha sana watu wote katika chuo chetu cha utumishi wa umma.
Unamaliza sasa, unaondoka na umepata maarifa kuhusiana na swala la uongozi. Ni namna gani utatumia maarifa uliyoyapata kutokana na kozi ya rasilimali watu na uongozi kwenda kuongoza huko?
Nikiwa kama afisa rasilimali watu huko nitakako kwenda, basi nitajaribu kusimamia maadili ya kiutumishi, hususani kusimamia vitu vyote vinavyoendeshwa kikanuni na kiutaratibu na miongozo yote iliyowekwa na serikali.
Kama kiongozi mmefundishwa mambo kadha wa kadha, ni pamoja na kupambana na rushwa, lakini pia kuongoza uongozi usiofuata matabaka. Wewe kama wewe umejipangaje huku utakakokwenda?
Kwanza kwa upande wa serikali matabaka hayatakiwi. Kitu matabaka upande wa serikali hayatakiwi na wala hayahitajiki. Hivyo nikiwa kama afisa rasilimali watu, mtu ambaye nimepata mafunzo mbadala ya kiutumishi, basi nitakwenda nitashauri kwa namna moja ama nyingine, lakini wakati mwingine kama kuna uwezekano wa kutokushauri kwa namna moja ama nyingine, basi tutatumia nyenzo mbalimbali ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti vitendo hivyo.
Nini nafasi yako kama kiongozi kwa serikali? Unawashawishi vipi serikali endapo wakataka kukuajiri sasa, unaweza ukajieleza vipi kwamba wewe umeiva, umepikwa vizuri na walimu wako?
Mimi ni mtiifu kwanza, ni mwadilifu, pili ni mchapakazi. Unapokuwa mchapakazi basi jicho la pili waga linakutizama. Hivyo mahala popote ninapokwenda nitauishi uchapakazi ambao nilionao, utiifu katika sehemu yangu ya kazi, lakini pia nitakuwa mwadilifu kwa namna moja ama nyingine bila kuathiri mipango mikakati na taratibu zote zilizowekwa na serikali.
Ulionekana kama ni mtu ambaye unapenda sana siasa, na unaweza ukaniambia ni watu gani ambao wamekuinfluence wewe mpaka ukapenda siasa, na huko unakoenda, je, utaendeleza hilo gurudumu?
Kwa upande wa siasa ni kweli mimi ni mwanasiasa, tena ni mwanasiasa grade B, napenda kusema kwa staili hiyo, lakini watu ambao wameni influence mimi kuwepo kwenye siasa hii ni pamoja na waziri wa nchi afisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho mkoani Songwe. Kwa hiyo ninafahamu watu ambao pia wameniingiza kwenye siasa, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Shinyanga mjini, wilaya nzima ya Shinyanga na mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo ninakipenda chama, lakini niko ndani ya chama kwa ajili ya malengo ambayo mimi nimejiwekea hapo baadaye.
Ni maadili gani ambayo umejifunza ukiwa hapa chuoni ambayo yanahusanisha na chama?
Kitu chote ambacho ni management, mambo yote ambayo ni chuo. Yaani tunaposemea afisi ya Rais, utumishi na utawala bora, manake hakuna kitu chochote kinachoendeshwa bila kanuni. Manake kanuni zinazoendeshwa zimetungwa na bunge, na ukiangalia bunge ni wanasiasa. Hivyo taratibu zote zinazoletwa katika afisi ya Rais zimetungwa na bunge, na wabunge ni wanasiasa pia.
Asante.